Kwa 26 years kuna ile bado shombo la mapenzi, kupenda linakuwa linakuzunguka, na kwa wanaume probably hit and run.
Linakuwa linakuzunguka. Yeah, ndio.
Watoto wa kiume hit and run, utakula na huyu, unamaliza na huyu, kesho inachukua nafasi kubwa.
Yes, hit and run, of course. Na ndio inachukua nafasi kubwa. Yeah.
Kwa wanawake kwa umri wa miaka 26 ni vitu gani hasa wanafanya wakiwa na mwanaume?
Miaka 26. About 20 something. Kwanza mwanamke anapofika umri wa kuanzia 23, yani 22 kwenda 23 kwenda juu, anaanza hata yeye kutaka kuanza kufeel yeye ni mwanamke. Anaanza kutaka like ni kipindi ambacho mwanaume yeyote akitokezea anampenda, anafeel wow, even na mimi kumbe naweza kustahili. Na huwa anaanza kufikiria apate na yeye nafasi ya kumhudumia mwanaume, na yeye ajione ameinvolve kwenye mahusiano, aone anapewa ile heshima. Like unajua kuna ile hali mwanamke ana, sijui sio wanawake wote, lakini kwa Waislamu kidogo huwa naona kidogo kwa imani ya Kiislamu kuna sioni kama iko applied sana, lakini kwa Wakristo na wengine mwanamke akiitwa mama na mwanaume wake ana feel proud, yani anaona raha sana.
Very proud. And at that
Sasa anapofika level hiyo, afu anaona mwenzake anaitwa mama like na mwanaume wake, na hivyo anaona couples ziko around zimeshikana mikono and whatever whatever, ndio umri ambao anaanza kujidiscourage, mbona mimi lips zangu labda haziko vizuri, ama mimi nina kasoro fulani. Ndio umri huo anaanza kujidiscourage yeye.
Na ile kwamba when you're 26 you have a boyfriend, unaenda nyumbani kwake, you clean, you cook. How is it working?
Sasa namaanisha sasa ndio nataka kujua huko kwamba hii hali inampa pressure. Kwa hiyo hii pressure inamfanya mwanamke akitongozwa na mwanaume anashindwa kujizuia kujua hiki ni kizuri ama si kizuri. Nilisema mwanzo kwamba kuna wanawake ambao wamefika level akishapenda yuko tayari agombane na ndugu, agombane na yeyote, hata pengine muda mwingine hata a resign kazi ili tu aende kwa huyo mwanaume anayempa hiyo tumaini ya yeye kuwa mke.
Kisa mapenzi.
Kwa hiyo unakuta kwenye hiyo level ya 23, miaka 23 kwenda juu mpaka hapo 25, 26 ndio kabisa, huko 27 umbrella inaenda hivi. Hapo ndio mwanamke haoni shida tena, wiki mbili tayari anamwita mume. Mwezi anataka kujua na kwake ni wapi aende akamuonesha ufundi alionao, labda pengine atamconvince at least pengine afanye maamuzi ya haraka kumfanya awe mke. Kwa hiyo ni umri ambao unakuwa na pressure, na wakati huo
Na unahisi pressure je inatoka kwenye family?
pressure hiyo inaweza ikatokana na makundi alionayo ya wanawake alionao. Kwa mfano nitasema kitu ambacho kidogo cha makungwi, kwa sababu makungwi huwa nawasikiliza pia. Huwa kuna pressure kubwa sana mwanamke anapokutana na wanawake wenzake, labda kisimani, bombani, wapi, anasema stories ambazo zipo na mume wake, halafu yeye kwake hakuwahi kuziona. Kwa mfano labda sex enjoyment na vitu kama hivyo, anasimulia kileleni kukoje na vitu kama hivyo, halafu yeye hajawahi kufeel hicho kitu, anapata wasiwasi.
Kwa anaanza kutamani.
Yes. Kwa anaanza mbona sasa huyu mwenzangu anafanya nini mpaka anamkuta haya. Lakini sasa ukija huku kwenye mahusiano, hiyo pressure the same. Yupo kwenye kundi ambalo lina wasichana labda sita pamoja na yeye, hao wenzake wote wana maboyfriend. Kwa mfano labda mko wameenda beach huko Vidimbwi au somewhere, unakuta imefika saa 2 usiku, saa 3, kila mtu anaitwa na mwanaume wake, bwana, mimi nataka uwahi kurudi, nataka uwahi kurudi. Unakuta kila mtu anaaga, anaondoka, anaondoka, alafu baadaye yeye hana mtu wa kumuita kwamba ondoka, labda kumpa pressure, rudi nyumbani au whatever, kwamba anamkea, anamjali na nini. Kwa hiyo pressure pia inaweza kumfanya afanye maamuzi. Wazazi pia kwa baadhi ya makabila wanaona 26 unafanya nini? Sasa hiyo pressure ya mama, wazazi, ndugu, unakuta wadogo zako wote wameshaolewa, hiyo pressure inakuwa inampeleka. Lakini sio hivyo tu, kuna pressure ya mwonekano inawasumbua sana watu, hasa wanawake. Kunakuwa na pressure.
With social media right now the pressure is really high.
Yes, kwa hiyo pressure hiyo, hizo discussion zinakuwa zinampeleka pressure hiyo inakuwa inampa shida. Kwa mfano labda hajajaliwa kitu fulani ambacho anaamini labda ni very attractive kwa wanaume, labda ndio mwanaume, labda mwanaume yeyote anakipenda.
Makalio mfano. Wanaume probably they love that.
Yeah.
Okay.
So kwa mfano labda hajajaliwa, na sio dhambi pia, kwa sababu kuna watu hawajajaliwa muonekano wa nje lakini ndani
Lakini nani Mungu mwenyewe ndo kamuumba mtu hivyo.
yes, lakini na Mungu kuna msemo unasema unaweza ukanyimwa ukapewa kilema lakini usinyimwe mwendo. Kwa hiyo kwa mfano mwanamke anaweza kawa appearance haisupport, reception haisemi kitu, lakini ukiingia hapo ndani,
Appearance I support, reception haisemi kitu, manake ana uzuri wa sura.
yes, hana ule mvuto labda tuseme. Watu huwa wanasema kwamba hakuna mbaya, hakuna mzuri, lakini we are living in levels, standards na vitu kama hivyo.
Ambazo probably human being wameset hizo levels and standards.
Yes, yes. Kwa hiyo unakuta kuna wengine hawana huo mwonekano mzuri, lakini ukiwaleta ndani, ndani yao wana vitu vikubwa mno.
Kuliko wale wenye mionekano.
Sure.
Lovey dovey.